Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi wa klipu zangu, alhamdulillahi rabbil alamina, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Nawapenda sana, ila msisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mafunzo yangu mbalimbali. Watu wengi wanapenda elimu zangu na pia wanapenda kujifunza mambo mbalimbali ili kuweza kujitatulia shida zao wao wenyewe. Naitwa Babu Haji, mtaalamu wa tiba za asili kutoka Buguruni, Dar es Salaam, Tanzania. Ni mtunzi wa vitabu mbalimbali, pia ni mtunzi wa vitabu vya nyota, pia ni mtengenezaji wa pete za ajabu, natengeneza mwenyewe na ninauza. Pia natengeneza fimbo za miujiza na zenye kuwa na nguvu za kuweza kufanya masala yote ya kutibu na ya kukhirikisha na mambo mengine. Na pia ni mtaalamu wa tiba kwa maradhi mbalimbali kama nasumbuliwa majini, mashaitani, mikuli, visoke, vipande na vinyamkela. Mada yangu ya leo inasema maajabu ya panya. Panya ni panya mharibifu, panya wa ndani lakini panya huyu pia vile vile kwa binadamu ana faida. Faida za panya ni dawa ya mapenzi. Pia panya ana dawa ya zindiko. Inshallah taala tutapeana elimu hiyo ili kila mmoja aweze kumuelewa panya kama panya. Ukichukua mtoto wa panya ambaye hajaona, panya ambaye hajaona, kisha ukaenda ukamfukia katika mti wa mnyonyo, akakaa pale siku 6, ya 7 ukaenda kutoa, ukatoa vile vipanya vyako pamoja na huo mzizi ambao umeulazia hivyo vipanya, basi njoo nyumbani unguza. Dawa hiyo ni dawa nzuri sana kwa kujificha, yani kuficha mji pamoja na wewe mwenyewe mwilini. Unafanyeje? Katika upande wa mwili utachanja chale 2 katika kichogo. Wakati huo anayekuchanja anakuwa amekufunga kitambaa cheusi kwenye macho. Anapokupaka anasema, kuanzia leo wewe huwezi kuona kichogo chako na yeyote asiwezi kukuona wewe mwili mzima, akija na nia mbaya, awe mchawi au jambazi. Pia unachanja kwenye pachupachu ya matako, katikati ya tako na tako kuna pachupachu. Unasema hakuna binadamu yeyote anayeona sehemu yake ya haja kubwa, na mimi kuanzia leo ninakuficha wewe fulani usionekane kwa watu wabaya. Kisha chale 2 utachanja chini ya kitovu. Anasema mchanjaji, kuanzia leo mtu akukuona mpaka awe na kitovu chake mfukoni au mkononi ndipo akuone, la sivyo kuanzia leo nawatia watu wote wachawi na majambazi upofu, watakapokuja kwa nia mbaya wasikuone. Hii ni dawa nzuri sana na ni mujarrab ambayo inaweza ikakusaidia katika vita mbalimbali. Katika upande wa mapenzi, panya pia ana maajabu makubwa sana. Ukichukua panya ukamuua, ukamtoa ngozi, ile ngozi yako ukachukua kipande cha nguo ya mwenzio ambayo umejifutia, kipande cha nguo ya mwenzako ambaye unataka kumfunga, na pia nguo ambayo mmejifutia, unasema kuanzia leo wewe fulani ninakufunga.
Hakuna kutoka nje ya ndoa, kama ambavyo panya huwa hatoki nje, akitoka ni kwenda kutafuta chakula haraka haraka na kurudi. Na kutoka kwa panya mpaka afe au mpaka umuue, ndipo kuhama kwa panya. Basi ukishamaliza hivyo vitu viwili ambacho umejifutia pamoja na kinguo cha unayemfunga pamoja na nyayo, ukitaka kuongeza vizuri ili iwe na nguvu sana unaweka na nyayo, japo si ya muhimu sana, lakini ni nzuri zaidi na yenyewe ukiongeza. Baada ya kumaliza shughuli hiyo, basi funga kama hirizi hicho kingozi, kifunge kama hirizi tu, unakifunga funga, alafu unachukua uzi mweusi unakifungia vizuri, alafu insha Allah kitunze mahali popote humu ndani ya nyumba. Hakika mtu huyo hawezi kutoka nje ya ndoa na atakuwa ni na mapenzi na wewe mazuri sana tena sana. Insha Allah taala, somo letu kwa leo litakomea hapa, ila litakuwa na mwendelezo katika masuala ya mambo ya mapenzi. Hayo ni maajabu ya panya. Usisahau kusubscribe na pia share sana video zangu ili na wengine waweze kupata elimu hii. Kwa unayempenda mtumie picha hii, video hii ili na yeye aweze kupata faida inshallah taala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.